Mfahamu Georgi Markov, Mwamvuli wa KGB na dhana ya sumu. Mwandaji ni Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. KGB ndio shirika la kijasusi nchini Russia katika zama hizo za USSR. Kwa sasa shirika tanzu kwa hiyo KGB ni GRU, ambayo ilianzishwa toka mwaka 1918. Hii ndiyo taasisi kuu ya usalama wa taifa ya Russia kabla ya anguko la Umoja wa Kisoviet USSR. Taasisi ya usalama wa taifa ya Russia iliitwa KGB. GRU imeundwa kama kitengo cha kijeshi kinachoshughulika na ujasusi dhidi ya mataifa ya kigeni. Shirika hili linatajwa kwa ndio lilihusika katika mauaji ya Georgi Markov huko nchini Bulgaria. Huyu Georgi Markov alikuwa mpinzani mkubwa huko Bulgaria akipinga communist. Na ikizingatiwa kuwa wakati huo USSR ilikuwa ikieneza ujamaa wa communist duniani. Kwa hiyo Markov aliwahi kuandika novel moja aliyoiita The Great Roof, pamoja na jina la A Symbol of the Roof of Lies. Akimaanisha ya kwamba utawala wa serikali ya Bulgaria umejengeka katika misingi ya uongo na kukandamiza wananchi wake. Matokeo yake ni kwamba hizo novels zikapigwa marufuku na serikali zisichapishwe. Mnamo mwaka 1969 Bwana Markov akaondoka kutoka nchini Bulgaria akahamia zake nchi za magharibi. Kwanza alianzia Italia kisha akaweka makazi yake ya kudumu jijini London kwenye miaka 1970, ambapo akajifunza Kiingereza na kisha kufanya kazi kama mwanahabari kwenye idhaa ya Kibulgaria ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Deutsche Welle pamoja na Radio Free Europe. Hivyo basi, baada ya kuwasili United Kingdom, novels nyingi sana za Bwana Markov zikawa zinachapishwa na kisha kuigizwa sana katika majukwaa ya sanaa pamoja na TV. Kitendo cha Markov kukimbilia kwenda Ulaya Magharibi kilimaanisha mara moja ya kwamba huyu bwana alitangazwa ya kuwa ni persona non grata, ikimaanisha haitajiki tena ndani ya Bulgaria. Na kufika mwaka 1972, wanachama wake katika umoja wa waandishi wa Bulgaria ulisitishwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 6 jela, yeye akiwa hayupo mahakamani in absentia kwa kitendo chake cha kuitoroka nchi. Vitabu vya Markov ambavyo hapo awali vilikuwa vimechapishwa viliondolewa kutoka maktaba vyote pamoja na maduka ya vitabu na jina lake likapigwa marufuku kutajwa ama kutangazwa katika vyombo vya habari vya Bulgaria. Hata baada ya kuwa na nje ya nchi, Bwana Markov aliendelea kuwa mwiba mkali sana kwa serikali ya Bulgaria kwa kuendelea kuiponda na kuikosoa katika matangazo ya radio kupitia idhaa ya Kibulgaria ya BBC. Kuendelea kwake kuikosoa serikali pamoja na chama cha kikomunisti pamoja na kiongozi wake kulimfanya Bwana Markov kuwa adui wa taifa. Barua ya siri iliyokuja kuwekwa wazi hapo baadaye kutoka idara ya ujasusi ya Bulgaria kwenda kwa wababe wa Russia KGB. Alilalamikia ya kwamba matangazo ya redio ya Markov alilenga kukejeli serikali ya Bulgaria pamoja na kuchochea uasi ndani ya nchi. Idara ya ujasusi ya Bulgaria ilianzisha jalada maalum la upelelezi dhidi ya Markov na hata baada ya kuhamia London, bado alikuwa akipokea vitisho vya kumuua kupitia simu yake ya mezani. Mwamvuli wa sumu anza. Asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa Septemba mwaka 1978, Bwana Georgi Markov alikuwa njiani akielekea kazini kwake mjengo wa ofisi ya shirika la BBC. Wakati akiwa anasubiri kupanda basi akiwa pamoja na abiria wengine pale kituoni, ghafla akahisi maumivu ya ghafla na makali sana nyuma ya paja lake la kulia, ambapo baadaye akaja kusema ni kama ni ng'atu na mdudu tu. Mtu aliyesimama karibu yake ambaye alizungumza Kiingereza kilichojawa na lafudhi ya kigeni. Ghafla akamsogelea na kuokota mwamvuli uliokuwa umedondoka chini na kisha kusema kwa sauti ya chini sana, "Samahani sana, mwamvuli wangu umekugonga kwa bahati mbaya." Ghafla yule jamaa mwenye mwamvuli akapanda taxi chapu na gari kuwasha moto na kuondoka. Baada ya kufika kazini na kujitazama kwa umakini zaidi, Markov akagundua kashimo kadogo kekundu nyuma ya mguu wake ule. Kadri siku zilivyozidi kwenda alizidi kuumwa sana kisha kupelekwa hospitali akiugua homa kali sana.
Bwana Georgi Markov akafariki mnamo tarehe 11 Septemba. Ripoti ya kitabibu ikaja kuonesha ya kwamba Bwana Markov aliuawa kwa punje ndogo iliyorushwa kama risasi katika mguu wake asubuhi ile ya majonzi. Baada ya uchunguzi wa maiti uliofuata, forensic pathologists wakaja kugundua punje ya chuma kidogo iliyokuwa na umbo na duara mbele ikiwa na ncha kama ya pini ikiwa imetumbukia ndani ya mguu wake. Ile punje ya chuma iliyorushwa kwa kutumia bunduki mwamvuli ikiwa imejazwa sumu hatari sana aina ya ricin yenye ujazo wa 0.2 mg. Kisha kufunikwa na nta ambayo ilitengenezwa kuweza kuyeyuka katika joto la degree 37 za Celsius, ambalo ndio joto la mwili wa mwanadamu. Hivyo kufanya sumu ile kuanza kuchuruzika na kuingia ndani ya mtiririko wa damu. Ripoti ya kitabibu ikaja kuonesha ya kwamba Bwana Markov aliuawa kwa punje ndogo iliyorushwa kama risasi katika mguu wake asubuhi ile ya majonzi. Baada ya uchunguzi wa maiti uliofuata, forensic pathologists wakaja kugundua punje ya chuma kidogo iliyokuwa na umbo na duara mbele ikiwa na ncha kama ya pini, ikiwa imetumbukia ndani ya mguu wake. Ile punje ya chuma iliyorushwa kwa kutumia bunduki ya mwamvuli, ikiwa imejazwa sumu hatari sana aina ya ricin yenye uwezo wa 0.2 mg, kisha kufunikwa na nta ambayo ilitengenezwa kuweza kuyeyuka katika joto la degree 37 Celsius. Joto ambalo ndio joto la mwili wa mwanadamu. Hivyo kufanya sumu ile kuanza kuchuruzika na kuingia ndani ya mtiririko wa damu. Mashaka yakatanda ya kwamba kuna bunduki maalum yenye umbo kama la mwamvuli ilitumika kama silaha ya mauaji iliyopelekea kifo cha Bwana Markov. Ingawa ofisa wa zamani wa KGB aliwahi kusema ya kwamba ni kweli KGB waliwahi kuwa na silaha ya namna hiyo. Ingawa baadhi ya wachambuzi husema ya kwamba hiyo punje ya chuma ya sumu ya ricin inaweza ikawa ilichomwa kwenye mguu wa Markov kwa peni maalum, kisha mwamvuli kuangushwa kwa makusudi kama zuga tu ili kupoteza ushahidi. Ushahidi ukaja kuonesha ya kwamba mauaji ya Bwana Markov yaliamriwa kutoka ngazi za juu kwa ushirikiano wa idara za usalama za Bulgaria pamoja na Soviet KGB. Kabla ya mauaji haya ya mwaka 1978, idara ya usalama ya Bulgaria ilijaribu kuomba ushauri kutoka kwa mabingwa wa kazi wa KGB juu ya njia gani nzuri ya kumzima neutralize. Kabla ya mauaji haya ya mwaka 1978, idara ya usalama ya Bulgaria ilijaribu kuomba ushauri kutoka kwa mabingwa wa kazi wa KGB juu ya njia gani nzuri ya kumzima Markov, na KGB kuwapa mbinu mbili za hapo awali za kumaliza maisha yake. Kwanza walitaka kunyunyuzia sumu ndani ya kinywaji chake katika sherehe ya chakula cha usiku, pamoja na kutaka kupiga risasi alipoenda kumtembelea hawara yake ambapo majaribio yote mawili yalishindikana. Ikaja kusadikika ya kwamba tarehe iliyochaguliwa ya kumuua kwa mara ya tatu tarehe 7 Septemba ilikuwa ni tarehe ya kuzaliwa ya rais wa wakati huo wa Bulgaria, na kifo cha Markov kuwa kama zawadi ya birthday kwa rais huyo. Majalada yaliyokuja kuwekwa wazi hapo baadaye na idara ya usalama ya Bulgaria yalionyesha ukaribu sana kati ya idara ya usalama ya nchi hiyo pamoja na mafundi wa KGB. Ingawa wawakilishi wa KGB walikuwa makini sana kuhakikisha ya kuwa hawaachi alama yoyote wala kutambulika na wala wao kuhisiwa moja kwa moja na kifo cha Bwana Markov. Ingawaje files zinaonesha ya kuwa viongozi wa juu wa idara ya usalama wa taifa ya Bulgaria walienda Moscow miezi michache kabla mauaji ya Bwana Markov, ambapo mikakati ya kumuua Markov ilijadiliwa na wataalamu wa kamati ya KGB ambao walikuwa wakifanya kazi ndani ya maabara maalum za shirika la ujasusi la KGB. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.